Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia katika kutufanya sisi ni Waislamu, na hakuna neema kama mtu kuwa ni Muislamu. Mali ni neema, afya nzuri ni neema, ilmu ni neema, lakini neema zote hizi zimeshindwa na neema ya Uislamu. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe sisi ni Waislamu, tuishi hali ya kuwa ni Waislamu na tuondoke duniani hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi yuwatafuta maisha mazuri. Kila mmoja wetu yuwatafuta saada. Kuna ambao waona saada ni upate utajiri. Ukiwa wewe una mali mengi, kuna wanaoona kuwa wewe maisha yako yatakuwa ni mazuri. Kwa hivyo bidii yao yote watu hawa ni vipi wao watakuwa ni matajiri ili wayapate haya maisha mazuri. Kuna wanaoona kuwa maisha mazuri hayako katika utajiri peke yake, yako katika ufalme. Ukiwa tajiri na ukiwa mfalme, kuna wanaoona kuwa hapo ndipo utakapopata maisha mazuri. Na ndiyo leo ndugu zangu utaona katika ulimwengu tunaoishi kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku utajiri, lakini utawaona watu hawa hawa kisha wameingia katika siasa. Ukamwona mtu yuwapigania wadhifa fulani katika siasa. Kwa nini atafuta tena wadhifa wa siasa wakati yeye ni tajiri? Kwa sababu yuwaona ya kuwa utajiri peke yake haumtoshi. Ili apate saada, ili apate maisha mazuri na mambo yake yamwendee vizuri, ni lazima mbali na utajiri aongeze na kitu utawala, aongeze na ufalme. Kuna mwingine yuwaona ya kuwa saada, maisha mazuri ni afanye mazoezi, mwili wake uonekane una shakli fulani, aonekane akitembea ni mtu mwenye afya. Kuna watu waona ya kwamba haya ndiyo maisha mazuri, hii ndiyo saada, na mtu akipata jambo kama hili ataishi maisha ambayo kwamba ni mazuri. Na ndio ukawaona watu leo wako tayari hata kutumia tembe, kutumia madawa, lakini mwili wake ufure ili aonekane ya kuwa ni bodybuilder kwa mfano, kwa sababu imani na mawazo yake amejazwa fikra ya kwamba atakapokuwa yeye ni bodybuilder, hayo ndiyo maisha ambayo kwamba ni mazuri, na hapo ndipo yeye atakapopata saada. Lakini ndugu zangu Waislamu, leo ni muhimu tujiulize, aina saadatul haqiqiyya, iko wapi saada ya kihakika? Katika utajiri saada iko, lakini sio saadatun haqiqiyya. Katika ufalme saada iko, lakini sio saadatun haqiqiyya. Katika mtu kuwa na afya njema ni saada iko, lakini sio saadatun haqiqiyya. Suali, fa aina saadatul haqiqiyya? Ile saada ya kihakika, maisha mazuri ya kihakika yako wapi? Ili kila mmoja katika sisi Waislamu aende mbio ili ayapate haya maisha mazuri ambayo kwamba ni ya kihakika. Waliofikiria kwamba saada ni mtu kupata utawala, ni mtu kupata ufalme, twawaomba wamwangalie Firaun. Firauni ambaye alifika mahali akadai kuwa yeye ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Firauni alikuwa ni mtawala, akafika mahali akaona ili aipate saada ni lazima yeye adai kuwa ni Mungu ili heshima yake izidi kukamilika. Na ndiyo ukisoma katika Al-Qur'anul Karim utamuona Firauni huyu huyu ndiye aliyekuwa akiwaambia watu wake, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Je, jamani, ufalme wa Misri si ni wangu mimi? Iangalieni mito yapita mbele yangu, hamuoni nyinyi? Firauni huyu huyu ndiye ambaye kwamba alikuwa akidai akiwaambia watu wake, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kuwa nyinyi muna Mungu mwingine isiyokuwa mimi. Kwa nini? Kwa sababu aona Firaun kwamba yeye atakapotuiwa, atakapoogopewa, ataonekana kwamba ni mfalme, atakapoonekana kwamba yeye ni Mungu, aone ya kwamba katika mambo haya atakuwa ameipata ile asaada. Lakini ndugu zangu, ikiwa mtu kudai kuwa ni Mungu ni saada, ikiwa mtu kudai kwamba yeye ni kupata uongozi ni saada, muangalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomzungumza Firauni. Mwenyezi Mungu alisema, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Mwenyezi Mungu alimpatiliza kwa neno la kwanza na neno la mwisho. Baadhi ya mufassirina wasema neno la kwanza ni pale aliposema kwamba ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Neno la pili ni pale aliposema kuambia watu wake ana rabbukumul a'la. Kwa hivyo ndugu zangu, kudai uola na mtu kuwa ni mtawala haijakuwa hiyo ni sababu ya yeye kupata saada hakikia. Wako watu ambao wameupata huo utawala, wako watu ambao wamekuwa ni wafalme, wako watu ambao wamekuwa ni marais. Katika akhirul mataf, uraisi wao, utawala wao, ufalme wao haikuwa ni sababu ya wao kupata saadatun haqiqiya. Mwangalie Firaun, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Mbona leo Firauni amefika hapa mpaka kila siku jioni na asubuhi huaridhiwa moto, na siku ya kiyama watatiwa katika ashadda al'adhabi? Kwa nini afikie hapa? Ni kwa sababu yeye aliona kwamba hapa ndipo penye saada, lakini Mwenyezi Mungu atufahamisha ya kuwa saada haipatikani katika utawala wala katika mahali pa mtu kudai kuwa yeye ni Mungu. Wale wanaodhania ya kuwa saada ni mtu kuwa tajiri, basi wamwangalie Karun, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipouzungumza utajiri wake ndani ya Al-Qur'ani alisema kwamba funguo zake, funguo peke yake, funguo za khazina za mali ya Karun, latanuu bilusbati ulil quwwa, ili ziinuliwe zibebwe ni lazima zibebwe na pote la watu, kundi la watu, na watu wenyewe wawe wana nguvu. Karuni ambaye alikuwa akitembea mbele ya watu wake kwa majigambo, akitembea mbele ya watu kwa kujifakhiri kwa kuwa yeye ni tajiri, akiamini ya kwamba utajiri wake ndio utakaompa saada. Na ukisoma katika historia, Karuni alikuwa ni maskini, alikuwa ni fukara, lakini Mwenyezi Mungu alimpa sauti mzuri, akawa yuwaighani Taurati kwa sauti mzuri. Akamwambia Nabii Musa, muombe Mwenyezi Mungu anipe utajiri, mimi nikipata utajiri Nitasaidia mambo kadhaa, nitasaidia hiki na hiki. Nabii Musa akawa yuamwambia, bakia katika hali yako ya umaskini, kwa sababu ukibakia katika hali ya umaskini wewe itakuwa hisabu yako ni nyepesi. Lakini Qarun ilikuwa ana zile fikra kama walizonazo baadhi ya watu leo kwamba yeye atakapokuwa ni tajiri atapata saada. Akhirul mataf, Nabii Musa akamwombea Karuni akapata utajiri, na utajiri wake ni huu ambao Qur'ani wauzungumza. Lakini ndugu yangu Muislamu, je, utajiri wa Qarun ulimpa saada? Ulimpa maisha mazuri? La hasha wakalla. Utajiri wa Qarun haukumpa saada. Imefika mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kuhusu Qarun, asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamdidimiza Qarun pamoja na nyumba yake, pamoja na vilivyomo ndani ya nyumba yake, ufalme wake, utajiri wake, zote Mwenyezi Mungu alimdidimiza Karuni navyo ndani ya ardhi. Katika hadithi Mtume akasema fahuwa yatajaljalu ila yaumi alqiyama, Karuni yuendelea kushuka chini na ataendelea kushuka chini mpaka siku ya Kiyama. Je, utajiri wa Qarun ulimpa hiyo saada? La, utajiri wa Karuni haukumpa saadatun haqiqiya. Utajiri wa Qarun ulimpa saadatun muaqqata. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, usijenge fikra ya kwamba utajiri una saada ndani yake. Saada iliyoko ndani ni saadatun muaqqata, lakini kama uitafuta saadatun haqiqiya ni lazima uitafute mahali pengine. Kuna watu leo dhana zao ni kwamba ili wao wapate saada ni wapate watoto wengi, na ni kama tunavyoona wengi katika watu leo wafadhilisha zaidi wapate watoto wa kiume. Ukamwona mtu akizaa mtoto wa kiume atarukaruka, atafurahi, atasherehekea, Mwenyezi Mungu amempa mtoto wa kiume. Mtoto wa kike furaha atakayokuwa nayo hailingani na furaha atakayokuwa nayo akipata mtoto wa kiume. Lakini ndugu zangu Waislamu, suali ambalo kwamba naomba tujiulize, je, kuzaa watoto wengi ndani yake kuna saada? Je, ndani yake kuna maisha mazuri? Je, kuzaa watoto wa kiume tu ndani yake kuna maisha mazuri? Ikiwa kuzaa watoto wa kiume, watoto wengi kuna saada, tuisomeni Qur'ani, tumwangalie Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira ambaye Mwenyezi Mungu alimpa watoto 10. Watoto 10 wote walikuwa wa kiume. Ukisoma tarikhi yasema akitembea Al-Walid ibn al-Mughira, watoto watano walikuwa upande wa kulia, watoto watano walikuwa upande wa kushoto. Kisha akitembea na ile zahwi na ujbi na yuwatembea khuyala, yuwajiona kibri, kwa sababu ana watoto wa kiume. Na hizo ni zama watoto wa kike walikuwa wakizikwa, watu wakiona aibu kupata watoto wa kike. Leo Mwenyezi Mungu amempa watoto wa kiume tena 10, watoto wenye nguvu. Lakini Qur'ani leo yatufahamisha ya kwamba Al-Walid ibn al-Mughira pamoja na kuwapata watoto 10 hawa haikuwa ni sababu ya yeye kuipata saada. Isome Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Mwenyezi Mungu awazungumza watoto wa Al-Walid ibn al-Mughira, dharni waman khalaqtu wahida, niache Muhammad na yule ambaye nimemuumba hali ya kuwa yuko peke yake. Waja'altu lahu malan mamduda, nikampa mali nyingi. Wabanina shuhuda, nikampa na watoto. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu amzungumza akisema sauslihi saqar. Ya salam, huwaje mtu ana watoto 10 wa kiume Ambapo adhania kuwa ndiyo saada. Leo Qur'ani yasema ya kwamba sauslihi saqar, manake Qur'ani yatupa habari ya kwamba kuzaa watoto wa kiume, kuzaa watoto wengi haijakuwa hiyo ni saada. Na muangalieni huyu amewapata watoto 10 wa kiume, lakini Mwenyezi Mungu asemaje? Sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kupata watoto wengi, kupata watoto wa kiume haijakuwa hiyo ni saada, bali saada ni lazima tuitafute mahali pengine. Maisha mazuri ni lazima tutafute yapatikana wapi. Kuna wanaodhania ndugu zangu Waislamu kwamba saada, maisha mazuri ni mtu awe maarufu. Ukishakuwa maarufu, ukiingia mahali popote watu fulani salamu alaikum, ukiingia mahali watu wote wakujua wewe, watu wakusimamia wewe. Kuna watu dhana zao ni kwamba akishakuwa maarufu tayari yeye ashapata saada, lakini fil haqiqa ndugu zangu, mtu kuwa maarufu haijakuwa amepata saada. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ile hadithi maarufu alipokuwa ameketi na maswahaba, ghafla akapita bwana ambaye yuwajulikana ni tajiri, amevaa nguo za fakhri. Mtume akamuuliza mmoja katika maswahaba wake akamwambia, ma taqulu fi hadha, wasemaje kuhusu huyu? Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulallah, huyu ni mtu ambaye akiposa mahali ni lazima apewe binti, akisema ni lazima asikizwe, akimwombea mtu maombi ni lazima yasikizwe. Kwa nini huyu bwana amemsifu? Kwa sababu ni mtu ambaye kwamba yuajulikana hali yake kwa namna gani. Mtume akanyamaza. Akapita mwingine ambaye hana umaarufu wowote, ni maskini, amevaa nguo hazieleweki. Mtume akamuuliza, wasemaje kuhusu yule? Akamwambia Mtume, huyu ya Rasulallah ni mtu ambaye kwamba akiposa mahali hafai kupewa binti, akisema hafai kusikizwa, na mtu kama huyu akimwombea mtu hafai kukubaliwa maombi. Mtume akamwambia huyu bwana, basi huyu uliyesema hafai kwa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko yule ambaye umesema yuwafaa asikilizwe. Ndugu yangu Muislamu, utafute umaarufu duniani, lakini hakikisha umaarufu wako uko mbinguni. Wajua ndugu yangu Muislamu, leo kuna watu waishi hapa duniani si maarufu, lakini mbinguni ni maarufu, wajulikana mbinguni. Wajua kwamba kuna watu hapa duniani ni maarufu, majina yao kila siku yaandikwa katika magazeti, kila siku waonekana katika matelevision, kila siku waonekana katika mitandao ya kijamii, majina yao yajulikana, lakini mbinguni katika almalakutul a'la watu hawa hawana umaarufu wowote. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kuwa maarufu haijakuwa ni maana ya kuwa wewe ushapata saada. Isome Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, fa amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u nnasa fayamkuthu fil ard. Povu huenda patupu, kile ambacho kwamba huwanufaisha watu ndicho kinachobakia katika ardhi. Kwa hivyo na umaarufu wako ndugu yangu Muislamu, jaalia uwe ni umaarufu utakaobakia, usiwe ni umaarufu wa povu, umaarufu ambao utaenda jufaan wala hautokuwa na natija yoyote kwako wewe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, baadhi ya watu dhanna zao ni hizi za kwamba wao watakapokuwa ni maarufu basi wao washakuwa na saada, washakuwa na maisha mazuri, lakini fil haqiqa si ukweli kwamba wewe ukiwa ni maarufu utakuwa tayari una saada. Kuna wengine waona kwamba saada zimo katika fani. Fani nini? Kuna watu waona kwamba saada haipatikani ila yeye awe mwanamuziki. Na kuna baadhi ya watu ambao leo waenda mbio wawe ni wanamuziki mashuhuri, kwa sababu ndiyo dhana zao za kwamba ili wao wapate maisha mazuri ni mpaka wawe wanamuziki. Kuna watu leo waona ya kwamba ili wao wapate saada, fani yao kubwa iwe ni kutezea mabinti za watu. Ukamuona mtu leo Amemtongoza binti yule, amemtezea, amemtupa. Kesho amemchezea binti ya watu, amemtupa. Kesho amemchezea yule, amemtupa. Bal baya zaidi la kusikitisha ni kuona baadhi ya watu ambao waona saada ni kuchezea wake za watu. Ukamuona mtu leo amchezea mke wa huyu, kesho amtia maneno mke wa huyu, kesho kutwa amharibu mke wa huyu, akiona ya kwamba hiyo ndiyo saada, kisha akiketi mahali akijisifu mbele za watu, msimuone yule binti yuatembea, yule nshampita. Msimuone yule mke wa mtu atembea na mumewe amvaa ninja, yule mimi namjua alivyo. Msimuone yuko yule yuko namna gani, mimi nishafanya naye kitu fulani. Ajifakhiri, aone ya kwamba saada imo katika mambo hayo. Na leo ndugu zangu Waislamu, maal asafi shadid, kuna baadhi ya watu ambao hatutaki kutaja majina yao, lakini kuna baadhi ya watu ambao kuandikwa katika magazeti ya kwamba yeye ana wanaharamu watano na kila mwanaharamu ana mamake na bado yuwamchezea huyu na huyu na huyu. Kuna watu leo waona hiyo ni fakhari kwao. Kuna watu leo wajiita sukari ya warembo, aona kwamba yeye kuwa ni sukari ya warembo, aona ya kwamba hiyo ndiyo saada, ndiyo maisha mazuri. Lakini kwa hakika ndugu zangu Waislamu, saada haiko katika mambo kama hayo. Isome hii Qur'an, zisisome hizi aya. Mwenyezi Mungu akisema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka, atakaye ukengeuka utajo wa Mwenyezi Mungu atakuwa na maisha ya dhiki, hata akawa ni mwanamuziki maarufu, hata akawa ana fani gani, awe atakavyokuwa, lakini ataishi maisha ya dhiki kwa Mwenyezi Mungu, ingawaje nyinyi binadamu mtamuona ya kuwa yuko katika maisha mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika mambo yote haya hakuna saada, lakini mwanadamu kila siku yuatafuta kujua atapata wapi saada, wapi mwanadamu ataipata saada. Na ndio ndugu zangu Waislamu, lazima tujiulize, ikiwa katika utajiri hakuna saada, ikiwa katika utawala hakuna saada, ikiwa katika kuwa maarufu hakuna saada, ikiwa mtu kuwa na fani hakuna saada, suali ambalo ni lazima tujiulize, fa aina saadatu alhaqiqiyya, saada ya kihakika iko wapi? Wapi mimi nikishikamana napo nitaishi maisha mazuri? Saada hakikia ndugu zangu Waislamu iko mahali pamoja peke yake. Utakaposhikamana na mahali hapo, wewe utapata saada hakikia. Iko wapi? Iko katika kushikana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukafanya mambo mema, ukayaepuka mambo maovu. Hapa ndipo mahali utakapopata as-saada alhaqiqiya. Ndugu yangu Muislamu, tafuta utajiri, nenda mbio, lakini muombe Mwenyezi Mungu utajiri wako, katika utajiri wako uipate saada hakikia. Vipi? Katika utajiri wako uwe uko na Mtume Muhammad, katika utajiri wako uwe wafanya mambo mema, katika utajiri wako uwe wakataza mambo maovu. Iwapo utajiri wako ndugu yangu Muislamu utakupeleka katika mambo haya, utajiri wako itakuwa ni njia ya wewe kupata saadatun hakikia. Ndugu yangu Muislamu, kuwa mtawala, kuwa seneta, kuwa gavana, kuwa waziri, kuwa raisi, lakini vyeo hivi ndani yake kuwe kuna Mtume Muhammad, ndani ya vyeo hivi kuwe kuna al-amalu salih. Vyeo hivi iwe ni njia ya wewe kupata saadatun hakikia, lakini saada yako iwe umemshika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Uislamu haujakwambia usitafute utajiri, wala Uislamu haujakwambia usitafute kuwa kiongozi. Tafuta uongozi, tafuta utajiri, lakini katika utajiri wako na katika uongozi wako ndani kuwe kuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya vitu vyako iwe kuna al-amalu salih, Hapa ndipo ndugu yangu Muislamu utakapojivunia kuwa wewe umeipata as-saada alhaqiqiya. Ndugu zangu Waislamu, waweza ukamuona mtu yuko katika dhiki, ukamuona mtu yuko katika matatizo mpaka ukamhurumia. Kumbe katika matatizo yale yule bwana ndani yake kuna as-saada, ndani yake ndiyo kuna maisha mazuri. Mwenyezi Mungu amemtia katika dhiki zile kwa sababu atakapomtoa katika dhiki ile ameandaliwa kitu ambacho wewe ambaye hukutiwa katika dhiki zile hutokipata kitu kama hicho. Msome Nabii Yunus Ibn Matta ambaye Mwenyezi Mungu alimtumiliza kwa watu wa Nainawa, watu ambao walimkadhibisha. Nabii Yunus akawaahidi baada ya siku tatu, ngojeeni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya siku tatu Nabii Yunus akautoka mji akakimbia. Na desturi ya mitume hawatoki mji mpaka waamrishwe. Hii ndio ada ya mitume. Kila mtume unayesikia amegura ni Mwenyezi Mungu amemwambia sasa gura. Hakuna mtume anayegura bila amri ya Mwenyezi Mungu. Nabii Yunus alifanya haraka akautoka mji kabla haujafika ule wakati ambao Mwenyezi Mungu yataka kumwambia kuwa sasa gura. Nabii Yunus alayhi salatu wassalam akatoka akaelekea baharini kwa kiswa chake kirefu mpaka mwisho akatoswa ndani ya jahazi, ndani ya bahari. Nabii Yunus akamezwa na tewa. Kumezwa na tewa ni dhiki. Nabii Yunus alikuwa katika ziza zitatu. Alikuwa katika batnul hut, tumbo la tewa. Alikuwa katika dhulmatul yammi, giza la bahari, giza la pili. Alikuwa katika dhulmatul layl, giza la usiku. Ziza zitatu. Ndani ya tumbo la tewa kuna giza, ndani ya bahari kuna giza, usiku una giza. Lakini angalia katika dhiki aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu yuandaa kumpa ile as-saadatul haqiqiyya. Nabii Yunus alayhi salatu wassalam ndani ya tumbo la tewa lile alikuwa akisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunjil mu'minin. Namna hiyo hiyo kama tulivyomuokoa Nabii Yunus kuwa katika dhiki alizokuwa nazo, tukamtoa katika dhiki zile. Na ndugu yangu Muislamu, na wewe ukishikamana na maneno kama haya, Mwenyezi Mungu atakutoa katika dhiki. Kwa hivyo as-saadatul haqiqiyya, si lazima umuone mtu yuatembea na magari, ukamuona mtu kila wakati yuko katika maisha mazuri, ukamuona mtu yuishi katika majumba ya gorofa. Pengine ndugu yangu Muislamu, yule unayemuona leo yuko chini, yule unayemuona leo maisha yake ni ya dhiki, yule maskini ambaye wamuona kuwa hana chochote, pengine yeye katika dhiki zile Mwenyezi Mungu amempa as-saadatul haqiqiyya. Wewe unayekimbia na magari, wewe uliye na fakhri, Mwenyezi Mungu hajakupa as-saadatul haqiqiyya. As-saadatul haqiqiyya aliipata Nabii Musa katika dhiki aliyokuwa nayo. Amefukuzwa na Firaun mpaka ikafika mahali yuko mbele ya bahari, hajui akimbilie wapi. Ni dhiki, ana wasiwasi. Lakini katika bahari ile na katika dhiki ile aliyokuwa nayo, Nabii Musa aliitambua ile as-saadatul haqiqiyya. Alikuwa akiwaambia watu wake, baada ya watu wake kumwambia Nabii Musa inna la mudrakun, tutakutwa, tutapatikana. Nabii Musa alikuwa akiwaambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Aliipata as-saadatul haqiqiyya hali ya kuwa yuko katika dhiki. As-saadatul haqiqiyya ameipata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Zamani yuko katika pango, yuagura, Yeye na Sayyiduna Abu Bakrin. Sayyiduna Abu Bakr asema katika kuelezea, asema tumeingia katika pango, makafiri watembea juu ya pango. Asema lau mmoja wao ataangalia chini ya pango, la raana, angelituona. Katika dhiki ile ambayo Sayyiduna Abu Bakrin ana wasiwasi, Mtume Muhammad as-saadatul haqiqiyya ilikuwa imemvaa, akimwambia Sayyiduna Abu Bakrin, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hapa tulipo sisi tuko na Mungu. Kwa hivyo dhiki waliokuwa nayo haikumfanya Mtume akaona kuwa ametupwa, bali Mtume alitambua sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba katika haya tunayopitia ndani kunayo as-saadatul haqiqiyya. As-saadatul haqiqiyya, ndugu zangu Waislamu, muangalie Nabii Yusuf ambaye alifungwa jela miaka 7. Kwa kosa gani? Kwa kosa la kuwa Imraatul Aziz amemtaka afanye mambo machafu na yeye amekataa. Kwa kukataa kufanya mambo machafu na Imraatul Aziz, ikawa ni kosa lililomfanya Nabii Yusuf akaenda jela miaka 7, akawa yuwafanya kazi ngumu, yuwala chakula cha wafungwa, yuwavaa nguo za wafungwa. Lakini katika jela ile ya miaka 7, Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam alitambua kwamba hapa hapa ndani Mwenyezi Mungu atanipa saadatul haqiqiyya. Leo Nabii Yusuf utakapomsoma akafika mahali ikawa Misri yote na vitongoji vilivyoko karibu na Misri vyote vyaenda na amri yake. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndugu yangu Muislamu, usimuone mtu leo yuko katika maisha dhiki ukaona ya kwamba hana as-saadatul haqiqiyya. Kuna watu wako katika maisha ya dhiki na ndani ya maisha yao ya dhiki wanayo as-saadatul haqiqiyya, wakati ambapo kuna watu waishi maisha ya kifakhari na watu wale hawajapata as-saada al-haqiqiyya. As-saadatul haqiqiyya, muangalia Imam Ahmad ibn Hanbal wakati ilipokuja fitna ya khalqul Quran, alipoulizwa hal al-Quranu makhluq, akasema al-Quranu kalamullah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal akaadhibiwa, alipigwa, aliteswa mateso ambayo hakuna awezaye kuyavumilia. Wallahi, lau utasoma tarikh, usome mateso aliyoteswa Al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Ameteswa na Al-Mu'tasim, mmoja katika khulafa Bani al-Abbas, na Al-Imam Ahmad akavumilia, akastahimili, kwa sababu kilma cha tauhidi kiendelee kusimama juu. Leo Al-Imam Ahmad pamoja na mateso yote aliyopitia, yeye amekuwa ndiyo imamu ahli sunnati wal jamaa bila munazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfalme aliona ya kuwa ili yeye apate saadatul haqiqia ni kumwadhibu al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, lakini katika kumwadhibu al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ndani yake akapata saadatul haqiqia. Al-Mu'tasim yeye ndiye yule ambaye ukisoma tarikh utamuona siku yuwafa alikuwa akisema ya man la yazulu mulkuhu irham man zala mulkuhu, ewe ambaye ufalme wake hauondoki, mrehemu huyu ambaye leo ufalme wake waondoka. Alimamu Ahmad ibn Hanbal yeye Mwenyezi Mungu akamuinua jina akafika mahali ambapo leo hakuna imam illa yuamzungumza vizuri Alimamu Ahmad ibn Hanbal. As-saadatul haqiqiyya alipata Sayyiduna Ibrahim ibn al-Adham ambaye yuwazunguka katika miji, azunguka katika ardhi, hana riziki, hana chakula, lakini yuwazunguka akiwaambia watu, sisi tuko katika starehe ya maisha, starehe ambayo lau wafalme wataijua starehe tunayoipata, basi wangelikuja wakapigana na sisi ili kutupokonya hii starehe. Ni starehe gani unayoishi nayo na ilhali hata kipande cha mkate huna? Ni ile starehe ya kumjua Mwenyezi Mungu, ni ile starehe ya kupata ladha, kupata uns, kupumbana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, as-saadatul haqiqiyya iko, Suali iko wapi? Ikiwa wadhania saadatul haqiqiya iko katika utajiri, utajiri wako ushikanishe na Mtume Muhammad. Ikiwa waona saada yako iko katika wewe kuwa maarufu, umaarufu wako ufungamanishe na Mtume Muhammad. Ikiwa waona as-saadatul haqiqiya yako ni wewe uwe mtawala, utafute utawala, lakini utawala wako ufungamanishe na Mtume Muhammad. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, as-saadatul haqiqiya hautoipata ila mbele ya macho yako umweke Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo leo ukiangalia dunia tunayoishi utaona kuna watu wamemiliki magari, wamemiliki utajiri, wamemiliki mambo kadhaa wa kadhaa, lakini watu hao hao utaona ndio wanaojinyonga, watu hao hao ndio wanaojipa sumu, watu hao hao ndio wanaokuja wakawaua wapenzi wao, watu hao hao ndio wanaokuja kufanya mambo makubwa makubwa ya kushangaza ulimwengu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu utajiri wao na ufalme wao haikuwa ni njia yao wao ya kupata saadatul haqiqiya. Lakini mtu aliyemshika Mungu akamshika na Mtume Muhammad, awe atakavyokuwa, utamuona maisha mazuri atayapata, kwa sababu mtu kama huyu atakwenda ala wafqi ma aradahu Allahu war Rasul, kwa njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu na Mtume Subhanahu wa mwenye Mtume sallam wameamrisha. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe saada alhaqiqiya, atupe maisha mazuri, ajalie na sisi tuwe ni katika wafuasi wa Mtume Muhammad, atupe maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.